Watu 13 wamefariki na wengine kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyotokea katika barabara ya Wundanyi kuelekea Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.
Na ajali hiyo ya usiku wa kuamkia leo ilitokea baada ya basi lililokuwa likisafirisha kundi la waombolezaji waliokuwa wakielekea Mombasa kukosa mwelekeo na kubingiria mara tatu.
Naam, Safin Achieng anatufungulia taarifa zetu.
Haya ndiyo mabaki ya basi walimokuwa wakisafiria kundi la waombolezaji waliokuwa wakirejea katika kaunti ya Mombasa baada ya kuhudhuria mazishi katika eneo la Mgambonyi. Basi hili lilihusika kwenye ajali katika barabara ya Wundanyi kuelekea Mwatate katika eneo la Josa, kaunti ya Taita Taveta na kusababisha vifo vya watu 13. Dominic Onyango ni mmoja wa manusura.
Kona ya tatu dereva akaanza kuendesha drive hiyo mbio. Sasa hiyo mbio alipoenda nikifikiria ataisimamisha, ndio ikashindikana. Kona ya nne akaangusha gari upande wa right hand side kwa msitu, ndio nikagongwa, ndio nikawa namna hii.
Driver ni kama alikuwa amelewa kiasi, kwa sababu ni mtu wa muguka, alinunua pakiti kama 10 hapo asubuhi na fegi pakiti 2. Alafu asemekana kama alikunywa, alionja kijipombe huko. Niliona kama video kama drama tu hapo jana. Kuna ile ukuta ile tukaigonga tukaruka. Gari ka roll kama mara tatu. Sasa the moment na roll kuna bodies zinatolewa na kwenye vioo.
Inasemekana kuwa watu 9 walifariki papo hapo na wengine kufariki wakipokea matibabu hospitalini.
Tuko familia watu watano hapo ndani. Kuna brother yangu sasa ni kama ongei. Kuna sister zangu ile alikufa instant hapo hapo niliwavuta. Kuna shemeji yangu.
Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime ameitaka mamlaka ya KENHA kuweka matuta yatakayozuia ajali katika barabara hiyo.
Within a year tumeona mabasi matatu yakipata ajali kama hii ya jana usiku. Waangalie ni namna gani wanaweza kudhibiti lile tatizo lipo pale.
Wito wake unajiri huku Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome aliyezungumza jijini Nairobi akiwaonya madereva dhidi ya kukiuka sheria za trafiki.
All these accidents is carelessness, attitude, and that is what we want to address now. Again, drunkenness, and that's why we're asking our people, please don't drink and drive.
Miili ya waliofariki inahifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Voi. Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.